Halo, habari. Leo ni siku nyingine tena tunakutana hapa kwenye chaneli ya Mr. Over. Lengo la kukutana hapa ni kwa ajili ya kuelekezana mambo mbalimbali yanayohusu betting. Leo ni siku nyingine tena tunakutana hapa. Kama wewe ni mgeni, basi unaweza kusubscribe ili vipindi visiwe vinakupita. Like, comment na kushare ili twende wote sambamba. Comment mbalimbali ambazo nazipata, naweza nikasema kwamba comment ya kwanza, kuna mmoja ananiambia vipindi huwa vinapatikana saa ngapi? Ni kuanzia saa 5, kuanzia saa 5 video zinakuwa zipo hewani. Kwa hiyo wewe kuwa makini zaidi, lakini ukiona video zimechelewa basi ujue ni mambo tu ya kiufundi hapa na pale, ndio maana video zinakuwa zinachelewa, lakini video zote zinapatikana saa 5 asubuhi na kuendelea. Niwashukuru wale wote ambao wanaendelea kuzitumia kanuni mbalimbali zinazotolewa katika chaneli hii na mafanikio yanaonekana. Unapotumia kanuni hizi na unapopata mafanikio, basi unaweza ukaacha comment hapo ili na wengine waone kuwa kanuni hizi zinafanya kazi. Kwa hiyo usiwe mchoyo pale unapoona zinafanya kazi kanuni hizi, unatuachia comment yako hapo. Leo naenda kukuonesha jinsi ya kupata correct score tena ya 1-1 0-0. Leo nakuonesha tena nakuletea mbinu ya kuweza kupata correct score ya 1-1 ama 0-0. Kwa hiyo ni chaguo lako wewe mwenyewe kama utabeti 1-1, kama utabeti 0-0 ama utabeti draw ni wewe, lakini mbinu hii inafanya kazi kwa asilimia 95 na nimeona nikuletee na wewe ili iweze kukuletea mafanikio. Okay, mbinu yetu ni kama ifuatavyo. Kama kawaida unaingia spoti, unaingia spoti, alafu unaingia marketing, unaenda kuselect half time and full time, half time and full time. Ukisha select half time and full time, mfumo utakuja kama huu. Kisha utatafuta kwenye XX namba iwe kuanzia 3.50 mpaka 3.55. Kwa hiyo 3.50 na 3.55. Hizi ni namba zinaweza kutuletea majibu ya correct score ya 0-0, 1-1 ama ukacheza draw kabisa. Okay, mfano wetu leo ni kama huu hapa ambao tumeupata kwenye XX na 3.55. 3.55. Baada ya hapo utatafuta sasa, kwanza hatua ya kwanza utakuja kuangalia, hatua ya kwanza utakuja kuangalia hapa kwenye under na over. Mechi hii uwezekano wa kupata magoli mawili moja kwa moja inaonyesha haupo, kwa sababu hata odds yake hapo ni kubwa zaidi. Unakuja kuangalia mechi timu kwa timu, timu kwa timu, unaangalia home team kupata goli moja odds yake ni kubwa. Kuja kuangalia timu ya ugenini kupata goli moja pia odds yake ni kubwa. Kwa hiyo unakuja picha moja kwa moja inakuja hapa, mechi hii ni ngumu, labda tu itokee kama jinsi mpira unavyobadilikaga, lakini kwa kuangalia kanuni hii moja kwa moja inaonyesha kabisa Hawa wote wawili game hii ya leo upatikanaji wa magoli mengi hakuna. Yaani kila timu upatikanaji wa kuanzia goli moja ni mdogo sana. Hiyo ni njia ya kwanza. Njia ya pili pia unaweza ukaangalia hata kwenye half time. Unaweza ukaja kwenye half time ukaja ukaangalia half time goli moja, half time upatikanaji wa goli moja pia na wenyewe bado ni mkubwa zaidi. Half time upatikanaji wa goli bado pia ni mkubwa zaidi. Half time upatikanaji wa goli moja bado odds ni kubwa zaidi. Sasa twende kwenye correct score yenyewe tuiangalie. Correct score tukianza na 0-1, 0-1 unakuja kuona odds ni kubwa. Tukija tena 1-0 odds bado ni kubwa. Tukija kwenye 1-1 odds ni hiyo. Tukija kwenye 0-0 pia odds ni hii hapo. Kwa hiyo moja kwa moja unakuja kuona kwamba mechi hii kwa mfumo huu moja kwa moja unakuja kuona kwamba inatoa draw ya 0-0. Tunakuja kupata draw ya 0-0. Kwa hiyo moja kwa moja tuna beti 0-0. Sasa hii inakuwa ni mapendekezo yako. Unaweza ukabeti correct score ya 0-0 ama unaweza ukabeti draw, mechi hii itoe draw. Lakini kulingana na odds zinavyoonyesha 0-0 ina odds kubwa kuliko draw. Kwa ni wewe sasa. Lakini kanuni hii inafanya kazi kwa asilimia 95 hivyo. Okay, hii ni game yetu ya kwanza. Twende game yetu ya pili. Game yetu ya pili kanuni ni vile vile. Kanuni ya pili ni vile vile spot marketing, half time and full time. Namba inayohitajika kwenye half time kwenye XX ni vile vile 3.55, lakini nimesema kwamba hata ukipata 3.50 bado ni sawa, lakini kwa kuwa namba ambazo leo nazipata ambazo nimeona nizitumie leo ni 3.55 x. Sasa ukija hapa pia tunaenda kuangalia tunaangalia mechi hii pia kwamba uwezekano wa kushinda, uwezekano wa away, draw na home, mzani ni kama unafanana. Twende tukaangalie kwenye magoli kamili. Ukija kuangalia kwenye magoli kamili, kwenye magoli mawili hapa odds bado ni kubwa, lakini pia tumewekewa goli moja hapo kwamba lolote linaweza likatokea. Ukija kuangalia timu kwa timu unakuja kukuta home goli moja ana odds kubwa. Away pia goli moja kidogo odds imepungua kidogo, kuonesha kwamba away anaweza akashinda mechi hii. Sasa tunakuja half time. Half time tuje kuangalia goli moja. Half time goli moja uwezekano huo haupo kabisa, labda itokee, lakini uwezekano haupo kabisa. Sasa tukija kwenye correct score yenyewe tunakuja kuangalia, yaani kikubwa wewe angalia baina ya 1-1, 0-0, ipi namba kubwa, ipi namba ndogo katika hizo, wewe ndio unatakiwa uchukue.
Kwa hiyo tukija hapa sasa kwenye hii mechi 0-0 ina namba kubwa. Kwa hiyo tofauti na ile game yetu ya kwanza. Kwa hiyo hii game yetu ya pili japokuwa kanuni ni moja, ila kwenye 0-0 kuna namba kubwa, ila kwenye 1-1 kuna namba ndogo. Tukija sasa kwenye 1 1 0 1, kwenye 0-1 namba kubwa, kwenye 1-0 namba kubwa. Kwa hiyo odds yetu leo itakuwa ni 1-1. Kwa hiyo tuna beti 1-1. Kikubwa angalia kwenye draw, kwenye 0-0 na kwenye 1-1 kuna namba gani ndogo. Hii ndiyo kanuni ambayo itakusaidia. Kwa hiyo usije ukajichanganya kanuni ikawa ni sawa, alafu kwenye machaguo huku kwenye correct score ukachemka ukachagua 0-0 na kati 1-1 ndio ina namba ndogo zaidi. Kwa hiyo ukifika kwenye correct score angalia namba gani ndogo kati ya 0-0 na 1-1, yenye namba ndogo ndio yenye namba yetu ya ushindi. Kwa hiyo mimi leo nimepata game hizi mbili. Nimepata game hizi mbili ambazo game ya kwanza 1-1, game yetu ya kwanza nimeweka 1-1 na game yetu ya pili nimeweka 0-0, odds 19. Okay, naweza nikakupa kodi ili twende wote pamoja kwenye mfumo huu wa leo. Kodi hii hapo ya kodi hii hapo bet slip. Kwa hiyo unaweza ukaichukua ukarahisisha tu badala ya kutafuta tukacheza pamoja. Kwa hiyo chukua kodi hiyo. Correct score yetu leo ni hii hapo. Lakini haya ni machaguo yangu mimi. Nimekwambia pia wewe unaweza ukacheza draw. Yaani ukacheza X tu draw tu moja kwa moja. Kwa hiyo pia ni wewe chaguo lako.